Ufaransa imerejesha rasmi mafuvu matatu kwa taifa la Madagascar baada ya zaidi ya karne moja tangu yalipochukuliwa wakati wa ukoloni, yakiwemo mabaki yanayoaminika kuwa ya Mfalme Toera wa karne ya 19 aliyeuawa kwa kukatwa kichwa na wanajeshi wa Kifaransa mwaka 1897. Sherehe ya makabidhiano ilifanyika mjini Paris katika Wizara ya Utamaduni ya Ufaransa, ikiwa ni mara ya kwanza sheria ya mwaka 2023 kuruhusu urejeshaji wa mabaki ya binadamu kutekelezwa. Mabaki hayo yalihifadhiwa kwa muda mrefu katika Makumbusho ya Taifa ya Historia ya Asilia ya Ufaransa. Mbali na fuvu la Mfalme Toera, mafuvu mengine mawili ni ya majenerali waliopigana bega kwa bega naye wakati wa vita dhidi ya uvamizi wa kikoloni. Serikali ya Madagascar imeeleza kuwa kurudi kwa mabaki haya ni zaidi ya kitendo cha kihistoria, bali pia ni urejeshaji wa heshima na kumbukumbu kwa mashujaa waliopigania uhuru wa taifa hilo. Kurudi kwa mabaki haya ni kufungwa kwa jeraha lililodumu zaidi ya miaka 128. Hii ni kumbukumbu ya kipekee kwa watu wa Sakalava na taifa lote la Madagascar, alisema Volamiranty Donamara, waziri wa mawasiliano na utamaduni wa Madagascar. Mabaki hayo yanatarajiwa kuzikwa tena katika eneo la Menabe, magharibi mwa kisiwa hicho. Waziri wa utamaduni wa Ufaransa, Rachida Dati, alieleza kuwa tukio hilo ni hatua ya kihistoria kati ya mataifa haya mawili na linathibitisha dhamira ya Paris kushughulikia urithi wa kikoloni. Uamuzi wa urejeshaji huu unakuja miaka kadhaa baada ya Rais Emmanuel Macron kuahidi kurejesha urithi na mali za kifahari zilizoporwa barani Afrika, ikiwemo mabaki ya kibinadamu. Hatua hiyo pia inafuata shinikizo linaloongezeka barani Ulaya na Afrika kuhusu urejeshaji wa turathi za kikoloni ambazo zimehifadhiwa kwenye makumbusho ya Magharibi. Kwa watu wa Sakalava ambao ni sehemu kubwa ya wakazi wa Madagascar, kurejea kwa fuvu la mfalme wao si tukio la kawaida, bali ni urejeshaji wa utambulisho, hadhi na heshima ya kifalme iliyodhulumiwa na ukoloni.